Wachimbaji wanaoishi katika eneo la mgodi wa Isanjabadugu ulioko kata ya Nyakafuru wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wameutaka uongozi wa mgodi huo kuwekeza katika kuimarisha miundombinu ya barabara pamoja na usafi wa mazingira. Hayo yamejiri baada ya waandishi wa habari kutembelea mgodi huo ili kujionea namna utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa wilaya ya Mbogwe Sakina Mohamed baada ya kuripotiwa kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa kuhara na kutapika katika moja ya tarafa za wilaya ya Mbogwe mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari, mganga mkuu wilaya ya Mbogwe Dr. Zakayo Sungura aliitaja tarafa ya Masumbwe kuwa iliyoripotiwa kuwa na wagonjwa wa kuhara na kutapika, ambapo mpaka sasa kimeripotiwa kifo cha mtu mmoja kati ya watu 7 wenye dalili. Kutokana na hali hiyo, wachimbaji hao wamepaza sauti zao ili mmiliki wa leseni hiyo achukue hatua za haraka katika kutekeleza agizo la mkuu wa wilaya ili kunusuru afya za wananchi wanaoishi katika eneo la mgodi huo pamoja na wachimbaji wenyewe.
Kwa jina naitwa Juma. Kwa hali ya hapa naiona kama si sahihi, kwa sababu ukiangalia mgodi wetu ni mkubwa, watu wanapata hela, lakini mazingira hawataki kuboresha, hatujui sababu ni nini. Basi tungeomba angalau wangetutengenezea basi kuboreshea mazingira, barabara na kadhalika.
Kwa jina naitwa Samuel Mjasiza. Kwa mazingira haya, mazingira hayafurahishi kwa kweli. Barabara la kwetu hili ni libovu sana, itakiwa kutengenezea barabara mazingira kakaa sawa, kwa sababu hapa kila magari na serikali yanazama hapa, na wao wenyewe ndo wana TRA wanaingiza mapato serikalini. Wangetutengenezea barabara hapa ingekuwa ni sawa kabisa. Kwa huu wa nani, yani wangetutengenezea mitaro ili maji yao yanaenda moja kwa moja kwenye madimbwi kule. Maana barabara isipotengenezwa haya maji yanajitenga hapa, inasababisha ni ugonjwa. Unaona? Kwa hiyo wangetutengenezea barabara tulikuwa tunaomba.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mgodi huo Vincent Maige akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake amesema uongozi wa mgodi unakiri kupokea maelekezo ya mkuu wa wilaya, huku akitaja kuwa mgodi huo una zaidi ya watu 800 na huu hapa ni ufafanuzi wake.
Taarifa hizi za kipindupindu sisi tumezipokea rasmi tarehe 4 mwezi wa 5, mwezi wa kwanza. Tulipata taarifa hizi kutoka kwa afisa wa afya pamoja na afisa mazingira wilaya ya Mbogwe. Walituelekeza namna ya kufanya kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa mlipuko. Na sisi kama mgodi tulijipanga, kwa kuwa tunatambua kipindupindu siku zote kinaua watu wengi kwa wakati mfupi sana. Tukawa tumechukua tahadhari za kutosha kama walivyotuelekeza maafisa afya hao. Tahadhari hizo ambazo tumezichukua ni pamoja na kusimamia usafi wa mazingira, kwa maana ya kuwa na vyoo kwa kila palipo makazi ya watu, lakini pia kufyeka nyasi na kuhakikisha kwamba hatutupi takataka ovyo. Lakini kitu kingine, tumechukua tahadhari kwa namna ya kutumia maji ya kunywa. Tumewaambia wananchi wetu wanaotuzunguka hapa pamoja na wachimbaji, basi wachemshe maji ya kunywa, lakini pia watumie maji pamoja na sabuni kwa ajili ya kunawia mara wanapokuwa wametoka chooni. Kitu kingine ni pamoja na kutokutumia au kutokula vyakula ambavyo vimepoa, kwa maana ya viporo. Eneo hili watu wanaoishi hapa ni karibu 800, na idadi ya vyoo vilivyopo katika eneo hili vimegawanyika sehemu mbili. Kwanza ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa maana ya uchimbaji, tuna vyoo 7. Lakini kwenye eneo ambalo wanakaa wale wachimbaji pamoja na wale watu wengine tuna vyoo 150.
Nikiripoti kutoka eneo la mgodi wa Isanjabadugu ulioko kata ya Nyakafuru wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Anthony Solo, S News.